Okay, baada ya tuhuma nyingi zinazosambaa mitandaoni juu ya wadada waliokuwa wanamdhalilisha mwenzao kwa sababu ya kugombania mwanaume ama wivu wa kimapenzi, na mwanaume mwenyewe waliokuwa wanahusishwa ni Mwijaku. Sasa mastaa wengi sana ambao wamemdhihaki Mwijaku, wamemcheka, wamemsema yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye anawashauri wasanii wenzake, I mean, watu maarufu wenzie akiwemo Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimwataki pamoja na Haji Manara. Lakini sasa Haji Manara ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Mwijaku kuomba radhi na kuposti picha ya mwanamke wake, picha ya TBT naweza nikaita hivyo. Sasa Haji Manara pia amepost picha hiyo hiyo ikiwa ni TBT ya Mwijaku pamoja na mkewe na kuandika maneno fulani hivi. Maneno hayo bwana is like anapiga jiwe, anapiga mawe mawili kwa wakati, anapiga ndege kwa mawe mawili kwa wakati mmoja. Sijui nimepatia. Anyway, the matter ni kwamba ameandika maneno haya juu ya Mwijaku na kusema kuwa pengine kwa sasa wewe ndio mtu wa hovyo zaidi tuliye naye Tanzania. Lakini Mungu kakuruzuku mke bora sana, mke mtulivu anayekupenda na kukujali, mke asiye na makeke na ambaye siye mtu wa mitandao. Wenzio wengi wake zao hata wakigombana kidogo tu, hata mkigombana kitu gani, wapo mitandaoni kutafuta huruma. Wewe mkeo kakufumania na viwanafunzi, katulia tuli na hajaja kutuambia kitu huku. Usitumie ubora alionao kumfanyia tena ujinga wako, usimdhalilishe na kumtia unyonge, na usimfanye akose amani ya moyo wake. Na ukimya wake sio uzuzu. Imagine hili tukio lako la aibu ingekuwa kwetu. Presi zaidi ya buku zingekuwa zishafanywa na manausa namaanisha masponsa I think, na manausa wa kila sampuli tungewaona. Lakini dada wa watu kama hakuna lililotokea anakulia timing kimya kimya. Mkeo kafundwa hayo, mkeo kafundwa huyo na kapata malezi sahihi. Please respect Jaku, ole wako uendelee na upashukuna walo vidude, haujajisogeza moshi soon tukuoe jahazi. Maneno ya Kiswahili. Sasa Haji Manara haya, maneno haya is like anaenda anapeleka kwa Zailisa, kwa sababu Zailisa ndo mwanamke ambaye aliitisha press baada ya ugomvi wao, lakini pia Rushaina. So ina maana hapa kuna madonge fulani hivi anayapeleka sehemu. Lakini siku ya jana pia Haji Manara alisema tayari amekwishaongea na mke wa Mwijaku, na mke wa Mwijaku kasema amemsamehe, lakini sharti awapeleke wale mabinti wawili wakiwa na wazazi wao. Ni maneno ya Haji Manara siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo ni mengi sana mjini, mtazamaji wa Galaxi Media, endelea kutufuatilia ili uendelee kupata taarifa zaidi. Mimi niite Jojo TZ, tukutane baadaye.